Maandamano ya kila Jumatatu na Alhamisi yanayoongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga yamezua hisia mseto katika maeneo mengi humu nchini. Kabibi Mwathi anaangazia hoja zilizoibuka katika kaunti mbalimbali.
Wakazi wa eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega sasa wanautaka muungano wa Azimio kupitia kinara wake Raila Odinga kumpa Rais William Ruto muda wa kuwafanyia wananchi kazi na kuboresha uchumi wa taifa.
Hii nchi ni kubwa kuliko watu binafsi. Tunaomba viongozi wetu wakae chini, waelewane mambo venye Kenya itaenda mbele.
Ningeomba watu wa upinzani wampatie miezi 4, hata hali ikiwa ngumu, hauwezi choma nyumba kwa sababu panya zinaishi ndani. Itabidi uvumilie, utumie njia ya kutoa panya ndani.
Hata hivyo, mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi anamrai Rais William Ruto kuchukua hatua kama kiongozi wa nchi na kuandaa mazungumzo na kinara wa upinzani Raila Odinga ili kutatua mvutano wa kisiasa ambao unasababisha mrengo wa upinzani kuandaa maandamano ya kila wiki.
Rais Ruto aweze kupata kikao nao viongozi, sababu wakiendelea kuvurutana, huyu aseme maandamano kila mara mbili kwa wiki, ule aseme siwezi zungumza na wao, wananchi wanaendelea wakiumia.
Kinyume na hali ilivyokuwa katika maeneo mengine, polisi katika kaunti ya Busia wakiongozwa na OCS wa kituo cha polisi cha Busia hawakutumia vitoa machozi ila walishiriki mazungumzo kabla ya kukabiliana na waandamanaji.
Maandamano yetu ni maandamano ya amani. Sisi hatutaki kuharibu properties, hatutaki kuharibu biashara za watu, tunataka kufanya maandamano na iwe ni maandamano ya amani.
Majaribio ya maandamano mjini Meru yalifeli baada ya viongozi wa maandamano hayo kufukuzwa na polisi hadi nje ya mji huo. Viongozi hawa wamekashifu hatua ya polisi ya kuwazuia kufanya maandamano ya amani.
Kila mtu amekubali maandamano, lakini ni maandamano ya amani. Lakini leo hii mumeona polisi, mimi nimepigwa tear gas kama ya muongo, saa hizi wezi inuka, wheelchair sina.
Aidha, watu kadhaa katika kaunti ya Kakamega akiwemo mwakilishi wadi mteule Jael Omnyangoli walikamatwa kwa kupanga maandamano mjini humo. Kabibi Mwathi, Runinga ya Citizen.